Serikali ya India ina furaha kukabidhi madawa yenye thamani ya takriban shilingi bilioni 2 kwa serikali ya Tanzania ikiwa ni msaada ili kuboreshwa huduma za afya na kuwasaidia wananchi wa Tanzania.
Unatumia hili.
Madawa hayo yanajumuisha madawa muhimu kwa ajili ya kukabiliana na maambukizi mbalimbali, chanjo, upasuaji na matibabu mengine kwa matumizi mapana ambazo zitasambazwa na Bohari ya Madawa ya Taifa.
Kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ningependa kuishukuru serikali ya India kwa kupitia balozi wa India nchini Tanzania kwa kutupatia msaada wa dawa, vifaa na vifaa tiba kwa ajili ya matumizi ya hospitali zetu zinazomilikiwa na serikali. Na tunamshukuru balozi, lakini hasa waziri mkuu wa India. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nakushukuru sana balozi kwa kutupatia madawa haya na vifaa tiba vyenye thamani ya takriban shilingi za Kitanzania bilioni 2. Na labda kwa ufupi, ndugu wanahabari, dawa hizi ni pamoja kwa mfano dawa ya Amoxilin kwa ajili ya kutibu maambukizi ya bakteria hasa kwa watoto. Kwa hiyo kama mtoto ana kikohozi, labda ana tumbo la kuharisha, amepata maambukizi ya bakteria. Kwa hiyo tumepata Amoxilin dozi takribani 19,800. Lakini nataka kuwa mkweli, na mimi huwa nasema ukweli. Licha ya kwamba tumeongeza bajeti ya dawa kutoka bilioni 31 hadi bilioni 270, bado hatuwezi kutosheleza mahitaji ya ndani ya dawa, vifaa na vifaa tiba kwa 100%. Kwa hiyo anapotokea mdau kama India ambaye anatujazia pale ambapo pamepungua, tunamshukuru sana. Na nitoe wito kwa wananchi na hasa watoa huduma za afya ambao tutapeleka dawa hizi. Hizi dawa ni za msaada. Kwa hiyo na sisi watakaopata hawatachangia.